Mwaka huu wa 2022 tunaotea kwamba tutaandikisha wanafunzi wa darasa la awali 1,363,834. Hizo ndiyo takwimu za maoteo yetu kwa wanafunzi ambao wana umri wa kuanza elimu ya awali, na kwa mujibu wa miongozo ya Wizara ya Elimu, elimu ya awali ni umri wa kuanzia miaka 4. Kati ya hawa wanafunzi 1,363,834, wavulana ni 676,028 na wasichana ni 687,806. Tukiangalia mwaka jana tuliandikisha wanafunzi wa elimu ya awali 1,198,564. Kwa hiyo mtaona kwamba mwaka huu tuna ongezeko la wanafunzi ambao tutaenda kuandikisha elimu ya awali ukilinganisha na mwaka jana. Idadi hii pia inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 6,376, ambapo tunataraji kwamba wanafunzi hao wenye mahitaji maalumu wavulana ni 3,277 na wasichana ni 3,099. Kwa hiyo hali ya uandikishaji ipoje? Tulianza uandikishaji mwezi Novemba 2021 na uandikishaji bado unaendelea. Kwa mujibu wa miongozo na taratibu zetu, tunafunga kipindi cha uandikishaji mwezi wa tatu mwishoni. Lakini sisi tunatamani, na ndiyo kitu ambacho kimenifanya na kunisukuma kuja kuongea nanyi wanahabari, tungependa wanafunzi wote wawe darasani tarehe 17 Januari 2022. Na kama alivyoelekeza pia Mheshimiwa Rais juzi katika kikao chake pale Ikulu wakati wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ambayo inadhaminiwa chini ya fedha za mkopo kutoka shirika la fedha la kimataifa. Kwa hiyo hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 488,780 wa darasa la awali ambao ndio wameandikishwa katika shule za serikali za msingi. Kwa hiyo hii hairidhishi kwa sababu ni asilimia 35 nukta samani, ni asilimia 35.93. Lengo ni kuandikisha wanafunzi wa awali 1,363,834 hadi Disemba 31, 2021 walioandikishwa darasa la awali kwa shule za serikali za msingi ni 488,780 sawa na asilimia 35. Na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 1232, wakati sisi tumelenga kusajili au kuandikisha wanafunzi wa awali wenye mahitaji maalumu 6376. Na tumejaribu kuangalia hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa elimu wa awali kimkoa. Mikoa mitano ambayo inauongoza kwa uandikishaji ni Manyara, wameandikisha kwa asilimia 57.9, Mara asilimia 49.3, Njombe asilimia 49, Tanga asilimia 47.8 na Mbeya asilimia 46.99. Mikoa mitano ambayo takwimu za uandikishaji zipo chini ni Mwanza asilimia 21, Dar es Salaam asilimia 20, Mtwara asilimia 19.5, Rukwa asilimia 17 na Katavi asilimia 8.39. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa ni mkoa wa Manyara pekee ambao umeandikisha wanafunzi wa darasa la awali zaidi ya asilimia 50. Ndio maana niliona kupitia kwenu wanahabari mtaweza kutusaidia ili kuweza kufikisha ujumbe kwa wazazi walezi juu ya umuhimu wa kuwaandikisha watoto wa elimu ya awali kwa wakati. Ndugu wanahabari, takwimu za maoteo ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi milioni moja laki tano na themanini na moja 823 wanatarajiwa kuandikishwa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Mwaka jana, mwaka 2021, tuliandikisha wanafunzi 1,549,279, na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 10,645 ambao pia tunataraji kwamba au tumeotea wana umri wa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Na hali ya uandikishaji kama nilivyosema ilianza pia kwa darasa la kwanza mwezi Novemba 2021 na unaendelea hadi kufikia tarehe 31 samahani, hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 663,486 sawa na asilimia 41.9 ya wanafunzi ambao tumewaotea kwamba wanapaswa kuanza darasa la kwanza wameandikishwa katika shule za serikali za msingi. Idadi hii pia inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 1601. Kwa hiyo mtaona tunataraji kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalumu wa kuanza darasa la kwanza wawe 10,645. Hadi sasa tarehe 31 Disemba 2021 walioandikishwa ni 1601 tu. Na uchambuzi huu pia tumeangalia mikoa, hali ya mikoa inafanyaje. Mikoa ambayo inaongoza kwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza, Manyara wameandikisha kwa asilimia 70, Njombe asilimia 62, Singida asilimia 54, Dodoma asilimia 54 pia na Lindi asilimia 52. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba mikoa ambayo ipo chini katika uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza ni pamoja na Rukwa asilimia 18.6, Katavi asilimia 18.3, Shinyanga asilimia 26, Mwanza asilimia 26 na Mtwara asilimia 27.9. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi ya uandikishaji wa wanafunzi katika shule zetu za msingi. Kwa upande wa kidato cha kwanza mwaka 2022, jumla ya wanafunzi 907,809 tumewachagua kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za serikali za sekondari. Na wanafunzi hawa wanatarajiwa kuanza masomo yao pia tarehe 17 Januari 2022, na orodha yao tayari tumekwisha itoa ikionyesha shule wanazotakiwa kusoma. Kwa hiyo wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanajua wapi ambapo wanapaswa kwenda kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na katika hili kwa kweli tunamshukuru sana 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 Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kujenga madarasa 12,000 kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanaanza shule siku moja. Hatuna second selection, hatuna third selection kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa hiyo tarehe 17 hakuna mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa amekosa darasa. Na nirudie tena kama nilivyosema juzi, kuwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, watumishi na wananchi kwa kufanikisha zoezi hili kikamilifu. Tuliposema kwamba hakuna second selection au third selection, kuna baadhi ya watu walitukejeli, kuna baadhi ya watu walitudhihaki, lakini hawakujua maono, mipango mahususi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba watoto wote waliofaulu wanaanza shule siku moja. Nashukuru sana kwamba hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na uchambuzi wetu unaonyesha kuwa mikoa mitano itakayopokea wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza ni Dar es Salaam. Wao watapokea wanafunzi 78,738, ikifuatiwa na mkoa wa Mwanza wanafunzi 68,725, Kagera wanafunzi 50,735, Mara wanafunzi 48,855 na Morogoro wanafunzi 48,515.
Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa ujumla, mwaka wa masomo wa 2022 tunataraji kuandikisha wanafunzi wapya 3,853,460. Hii ikiwa ni wanafunzi wa darasa la awali kama nilivyosema 1,363,834, darasa la kwanza 1,581,823 na kidato cha kwanza 907,803. Kwa hiyo wanafunzi wapya au wateja wetu ambao tunataraji sasa tutakuwa nao shuleni ni hawa 3,853,460 ikilinganishwa na wanafunzi 3,631,715 ambao tuliwaandikisha darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza mwaka 2021. Kwa mtazidi kuona kwamba kuna ongezeko kubwa la wanafunzi katika shule zetu za msingi na sekondari, na hivyo pia kuongeza mahitaji ya miundombinu ya elimu ikiwemo madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, maabara pamoja na maktaba. Na ndiyo maana tunaendelea kumtia moyo na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta rasilimali fedha za ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujenga na kuboresha miundombinu ya elimu. Ndugu wanahabari, baada ya uchambuzi wa takwimu za maoteo na hali ya uandikishaji ya wanafunzi wa darasa la awali, darasa na darasa la kwanza kwa mwaka 2022, ni dhahiri kuwa hali ya uandikishaji hairidhishi kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akipokea taarifa ya utekelezaji wa miradi inayofadhiliwa chini ya fedha za mpango wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko tarehe 4 Januari 2022 Ikulu Dar es Salaam. Kama nilivyoeleza, darasa la awali ni mkoa mmoja tu ndio wenye uandikishaji wa angalau 50%. Mikoa 25 ya Tanzania bara bado ina uandikishaji chini ya 50%. Darasa la kwanza, mikoa ambayo ina uandikishaji wa wanafunzi zaidi ya 50% ni mikoa 9, wakati mikoa 17 ina uandikishaji wa wanafunzi chini ya 50%. Na takwimu zetu zinaonyesha kuwa wanafunzi hawa wa darasa la awali na darasa la kwanza wengi zaidi ya 80% wanaandikishwa katika shule za serikali. Kwa hiyo kama shule za serikali ni mkoa mmoja tu ndio wamevuka lengo la kuandikisha 50%, maana yake hatujafanya vizuri. Na ni vyema pia nikiri kwamba hatujafanya vizuri. Na kwa upande wa darasa la kwanza ni mikoa 9 tu kati ya mikoa 26 ndio wameandikisha darasa la kwanza kwa zaidi ya 50%, bado pia hatujafanya vizuri. Na kwa kuzingatia hali hiyo, na mimi na wenzangu TAMISEMI tunasema TAMISEMI hatupoi. Niliwatia amsha amsha wakuu wa mikoa, tukawapa deadline ya miezi miwili madarasa kukamilika, na washukuru sana kwamba madarasa 95% yamekamilika. Kwa hiyo TAMISEMI hatupoi, TAMISEMI hatulali. Tunaanza kazi usiku na mchana ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaopaswa kuanza elimu ya awali na elimu ya msingi wanaandikishwa, na tunataka tarehe 17 Januari wote wawe darasani. Kwa hiyo wakati na washukuru wakuu wa mikoa kwa kusimamia kikamilifu kazi ya ujenzi wa madarasa ya kidato cha kwanza, ninawataka pia kuchukua hatua mahususi na za haraka ili kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kuandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza, wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum, wanaandikishwa shuleni kabla ya tarehe 17 Januari 2022 ili waweze kupata haki yao ya elimu.
Kwa hiyo wakati uandikishaji unapaswa kuendelea mpaka tarehe 30 Machi, sisi tunataka kazi hii ikamilike angalau tufikie 90% itakapofika tarehe 17 Januari 2022. Na kwa nini tunataka ifikie 90% ifikapo tarehe 17? Kwa sababu pia ili tuweze kupeleka fedha sahihi za elimu bila malipo katika shule za msingi na sekondari. Kwa sababu kama utakuwa umeandikisha wanafunzi 1000 wakati unapaswa kuwa na wanafunzi 10,000, tutakuletea fedha ya wanafunzi 1000. Kwa hili pia tulione wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwamba ni jambo ambalo tunapaswa kulikamilisha kwa wakati ili Ofisi ya Rais TAMISEMI iweze pia kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kupeleka fedha ambazo ni sahihi na kwa wakati kwa ajili ya kugharamia elimu katika shule zetu. Kwa hiyo ninaitaka mikoa iweke utaratibu kwa viongozi waliopo katika ngazi ya tarafa, kata, vijiji, mitaa na vitongoji ili waweze kupita nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, kuhimiza watoto wote wenye umri wa kuandikishwa elimu ya awali na darasa la kwanza wanaandikishwa shule mara moja. Kwa hiyo mikoa itaweka mikakati yao, kama ni magari ya matangazo yatapita kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, yapite. Na ninaitaka mikoa isisite kuwachukulia hatua wazazi au walezi wowote ambao wanawaficha watoto wenye umri wa kwenda shule na lazima wawachukulie hatua kali kwa mujibu wa sheria na taratibu. Unajua kuna wazazi wetu wanadhani mtoto wa miaka 4 hasa wa vijijini hapaswi kwenda shule ya awali, wengine wanasubiri miaka 8, wengine wanasubiri miaka 9. Na tunamshukuru Rais Samia. Tulikuwa hawa watoto wengine wadogo wanaenda kwenye shule shikizi ambazo mazingira yalikuwa ni mabaya. Lakini katika kipindi hiki cha miezi 3 tumeweza kujenga madarasa 3000 ya shule shikizi ili hawa watoto wadogo pia waweze kupata elimu katika maeneo ambayo yako karibu na mazingira yao, lakini maeneo ambayo pia yako katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kazi ambayo iko mbele yetu kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hatulali, hatupoi, tunatakiwa kwenda site tena kuhimiza uandikishaji wa watoto wetu wote wa elimu ya awali na elimu na wa darasa la kwanza. Na tunaitaka mikoa ituletee taarifa ya hali ya uandikishaji kila Ijumaa ya mwisho wa wiki kuanzia sasa. Sasa mimi leo nimetoa takwimu mpaka za tarehe 31 Disemba. Kesho nataka kupokea, kesho saa ngapi Jere? Saa 10 au baada ya saa 10? Kesho baada ya saa 10 jioni naielekeza mikoa kuniletea taarifa ya hali ya uandikishaji wa watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza hadi kufikia Ijumaa ya kesho, alafu watakuwa wanatuletea kila baada ya Ijumaa. Taarifa hiyo iwasilishwe kupitia kwa Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ndugu wanahabari kupitia kwenu ni kwamba hakuna ada au michango yoyote kwa mzazi au mlezi wakati wa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza shuleni. Na katika hili ninawataka wakuu wa shule kulisimamia hili kikamilifu, kwa sababu nimepokea taarifa kwamba kuna baadhi ya wakuu wa shule wanatoza michango mbalimbali kwa ajili ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza, na inawezekana ndiyo sababu ya kuwa na uandikishaji mdogo wa wanafunzi wetu katika shule zetu za awali na shule za msingi. Kwa hiyo wakuu wa shule hatutasita kuwachukulia hatua kali yoyote ambaye tutambaini anakiuka maelekezo haya ya serikali. Lakini nakwenda mbali zaidi, maafisa elimu wa wilaya na maafisa elimu wa mikoa watawajibika kwa suala lolote ambalo tutalibaini kwamba shule zilizo katika wilaya zao Shule zilizo katika mikoa yao zinatoza ada na michango kwa ajili ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza. Tunachotaka na ninachokielekeza, mwanafunzi aandikishwe awe darasani tarehe 17 Januari 2022. Kama kuna michango itakayopaswa kuchangishwa, ni lazima taratibu zifuatwe na kibali kitatolewa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Lakini uandikishaji ule, watu wangu walikuwa wanajaribu kuniambia, waziri, kuna wengine sijui wanatakiwa kuchangia chakula. Wachangie, tayari ameandikishwa. Lakini humwandikishi mtoto ndio unamwambia achangie. We muandikishe kwanza. Alafu si mmeshamwandikisha anaanza darasani. Sasa ndio mje na masuala ya michango. Maana nimepata taarifa kuna watu wameambiwa watoe 50,000 ili mtoto aandikishwe. Kwa wazazi wengi wamewarudisha watoto nyumbani. Hatutakubali hili litokee. Tunapeleka fedha za elimu bila ada bilioni 26 kila mwezi, na itaongezeka kwa sababu ya ongezeko hili la wanafunzi. Kwa hiyo michango kama inapaswa kuwepo, inapaswa kuwepo baada ya kuwa mwanafunzi ameshaandikishwa, ameingia darasani. Ndio sasa mwanafunzi hajaandikishwa tu unaanza kumpiga na michango. Kuna wazazi wataogopa. Lakini nitoe wito pia kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kuwa wanafunzi walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito wanarejea shuleni kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ya elimu ikiwa ni pamoja na waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2021 na baraza na maelekezo ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Na bahati nzuri nilipaswa kuwa na waziri wa elimu, lakini amepata dharura, Profesa Ndalichako, kwa ajili ya kusisitiza suala hili, utaratibu wa kuwapokea wanafunzi ambao waliacha shule. Amenijulisha kwamba kesho akipata fursa ataliongea. Kwa hiyo tunategemea kwamba maelekezo zaidi ya jinsi ya kuwapokea wanafunzi walioacha shule kwa sababu ya ujauzito, utoro na masuala mengine yoyote yatatolewa ufafanuzi zaidi na waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Profesa Ndalichako. Na kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi wa kidato cha kwanza tulishasema mkoa uweke utaratibu mzuri wa kuwapokea, na nilishaelekeza kwamba shule zisiweke vikwazo kwa wanafunzi kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na hapa nitumie fursa hii kurejea tena kauli yangu. Najua kuna watu walisema, waziri, mzazi anajua mtoto amefaulu form 1, kwa nini inafika tarehe 17 hana uniform? Jamani, tujue Watanzania, maisha ya Watanzania tunafahamu. Inafika tarehe 17 mzazi hana fedha ya uniform. Kwa hiyo nilichokielekeza na narudia kukisisitiza, tuondoe vikwazo kwa watoto wanaopaswa kuanza elimu ya awali, msingi na sekondari. Kama mzazi hajaweza kununua uniform, apewe muda hata wa mwezi mmoja. Mwanafunzi aruhusiwe kwenda shule, mzazi apewe muda, bwana mzazi, tunakupa mwezi mmoja kuhakikisha kwamba mtoto anapata uniform. Lakini kama ni mwanafunzi wa sekondari, anaweza akatumia uniform yake ambayo alikuwa anavaa shule ya msingi wakati mzazi anatafuta fedha, au akavaa tu t-shirt na sketi yake nzuri akaenda darasani. Kwa hili nataka kulisisitiza kwa wazazi. Lakini narudia tena kwa upande wa kidato cha kwanza, kwa wakuu wa mikoa kujiridhisha na joining instruction. Kwa Kiswahili zinaitwaje?
Maelekezo ya kujiunga.
Maelekezo ya kujiunga na shule ya shule zao zote, waangalie joining instruction inasema kidato cha kwanza ni kiasi gani, kwa sababu kuna vitu vingi visivyokuwa hata na umuhimu. Utasikia aje na rimu za karatasi 6 za nini zote hizo, sijui aje na pea tracksuit 2. Hivi wewe mzazi, wewe mwalimu, unamjua mzazi wa huyu mwanafunzi anayetoka kijijini wa kumudu kununua tracksuit 2? Aje sijui na ndoo, aje sijui na majembe. Majembe inategemea pia na aina ya shule, tunasema kama ni shule ya kilimo. Kwa hiyo jamani, hebu tuondoe vikwazo. Ukipiga yale magharama, alafu walivyokuwa wajanja wakuu wa shule watakwambia vitu vyote hivi vinapatikana shuleni kwa gharama hii. Hatutaki vikwazo kwa wanafunzi wetu. Tunataka watoto wetu wote wawe darasani tarehe 17.
Na nitoe wito kwa wazazi ambao mmefanya uamuzi wa kuwapeleka watoto wenu katika shule binafsi, mtupe taarifa kwa kujaza fomu maalumu za kwamba hawa watoto hawatakwenda katika shule hizi za serikali, na hususani wale wanafunzi ambao tumewachagua kwenda kwenye shule za serikali maalum, kwa sababu kuna wanafunzi wengi walikuwa na sifa za kwenda kwenye shule kama Kibaha, kwenda kwenye shule Msalato, Tabora Girls, Tabora Kilakala. Kwa kama mzazi umeamua mtoto wako hataenda Kilakala, hataenda Kibaha, hataenda Msalato, tuambie mapema ili tuweze kuwapandisha watoto ambao walipaswa pia kwenda kwenye shule hizo, lakini wamekosa nafasi kwa sababu ya ushindani mkubwa ambao umekuwepo. Kwa hiyo nirudie tena kusisitiza kwamba tuondoe vikwazo, tuondoe michango yoyote ambayo isiyo ya lazima kwa watoto wetu. Lakini nimalize pia kutoa wito kwa wazazi na walezi wenye watoto wa umri wa kuanza elimu ya awali kwamba ni wajibu wao kuhakikisha wanakwenda shuleni. Alisema Waziri Mkuu, mtoto ni wa kwako, haki yako umemzaa, lakini suala la mtoto kwenda shule sio la hiari, ni suala la lazima. Kwa hiyo narudia tena kutoa wito kwa wazazi na walezi, watoto wote kuanzia miaka 4 wapelekwe shuleni. Walimu watapima, wakimuona ana miaka 4 watamwandikisha elimu ya awali. Wakimuona ana miaka 6 watampeleka darasa la kwanza. Kwa hiyo mzazi yoyote, hili swala tunaomba tusaidiane, ndugu wanahabari, na niseme wazazi watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shuleni tutawachukulia hatua kali, ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Hatuna mchezo katika suala la elimu. Kwa hiyo nimalize kwa kuwashukuru tena ndugu wanahabari kwa kushiriki katika kikao changu, lakini pia niombe wazazi pia katika hizi siku 10 zilizobaki kufanya maandalizi muhimu ya watoto wao kuanza shule tarehe 17 Januari, ikiwemo kuwanunulia uniform, kuwanunulia viatu, kuwanunulia madaftari, mabegi ya shule na vifaa vingine ambavyo mtoto anapaswa kuwa navyo wakati wa shule.